Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameachia nyimbo yake ambayo inaitwa Na Nusu. Ni nyimbo ambayo wengi mmeona na mmebahatika kutoa maoni mbalimbali, wenye kukosoa wamekosoa, lakini pia wenye kupongeza wamepongeza. Sasa na sisi kama PTV Tanzania tukaona
Ujue pale hajafanya kazi pale. Pale hajafanya kazi, pale amewashwa tu.
Hii na nusu hii.
Kawaimbia wana mama, wanawake, wana mama, wasichana na wana na mishangazi na mibibi. Ile goma ya kwao inawahusu. Yaani wasijione wanyonge. Sawa? Ukiona mwanaume anazingua ndani, mwambie nipe talaka yangu, pita hivi.
Na nusu.
Chukulie poa, na nusu hiyo maana yake. Sawa? Mama Samia anaongoza nchi, na nusu hiyo. Tulia Sadik kwa spika wa bunge, na nusu hiyo. Sawa? Huyu Ummy Mwalimu waziri wa nini? Waziri wa afya na kila kitu. Au ametolewa kule? Na nusu. Umesoma? Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa ujiamini. Hata mwanamke ukiwa umebeba miogo barabarani na embe, wewe na nusu, jiamini.
Mke wako na nusu.
Ah, tena mimi na nusu kabisa mke wangu.
Mama Zuu na nusu.
Pambanaji. Mama Zuu na nusu.
Posh Queen
yuko Zanzibar. Ala la la la, Shemela. Tena yule ndo na nusu kabisa kuanzia alivyo mpaka maisha yake. Oya, sasa yule ndo na nusu mwenyewe yule. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Harmonize anachokifanya mimi kwangu mimi ujue kila siku huaga napenda sana. Sawa. Na ndo maana kama umechunguza, sawa bana, mashabiki wengi sana wa Bongo Flava wanammiss Harmonize kila kukicha. Unajua huu mwezi mtukufu kidogo, unajua zile, yani watu wanammiss Harmonize. Harmonize anajua kuimba. Unajua sijui? Anajua kufikiria sasa hivi nipeleke huu muziki kwa watu aina gani. Sawa? Anafikiria sasa hivi niupeleke huu muziki kwa watu aina gani. Umeelewa? Huu muziki sasa hivi unatakiwa Bongo Flava, sasa hivi unatakiwa Asia, sasa hivi unatakiwa dunia, sasa hivi unatakiwa nawapelekea Afrika Mashariki na Kati. Harmonize anajua kuimba. Na ndio maana kila siku mimi nawaambia mpaka nitaenda kaburini, hamna msanii ambaye hatakuja kumpindua Harmonize. Kwa sababu Harmonize anaimba maisha yake.
Harmonize hatapinduliwa.
Mwanamuziki yote ukiimba maisha yako, huwezi kupinduliwa Yes.
hata kidogo.
Kwa sababu maisha yako wewe, yani wewe PTV ukiimba maisha yako, hayo maisha yako ndo tumepitia sisi. Sawa?
Halisia.
Wewe hujachapwa na bi mkubwa. Hujanyolewa nywele wewe shuleni. Hujapigwa makofi wewe. Hujafumaniwa wewe. Hujapigwa na mwalimu shuleni. Hujapigwa na mwanafunzi mwenzako shuleni. Wewe kipindi hicho kwa mtoto wewe umu kiononi mmoja kaa chawa. Kuna zile Taiwan zetu, zile Taiwan zile, kuna chupa za Taiwan hivyo wanakaa wadudu kibao hivi.
Chawa.
Kunguni kibao eh. Sasa ukiimba hivyo vitu kwa nini sisi tusisifie? Unapita kwenye maisha yetu. Umeelewa sijui? Yaani unakonga nyoyo zetu. Hayo maisha sisi tumeshapitia, tushapigika, tunaumia, tumeshapitia maisha magumu, tushavizibua vyoo, tushaangusha miembe, sijui tushaangusha nazi, sijui tumeshabeba mikaa, tumeshabeba mizigo, sijui tumeshauza siso eh? Tushauza siso, tushauza maji, tushauza sijui takataka zote tushauza. Ukiimba maisha matatizo lazima sisi tukufagilie. Ndio tumepitia hayo maisha. So unakujaje kuniimbia mimi mapozi? Mimi siwezi kuwa na mapozi wakati bado mapozi gani? Mimi sina mapozi bana, mimi kuna maisha yangu mimi sijapitia mapozi.
Kuna watu Ngoja.
maisha yangu nimepitia shida. Fuatilia shida Harmonize.
Ngoja kwanza, kuna wasanii wameimba mapozi.
Sasa mapozi mimi ya nini? Mimi kuna maisha yangu sijapitia mapozi, mimi nimepitia shida. Wewe umepitia mapozi? Yaani wewe umekaa tu mapozi mapozi. Wewe umepitia maisha hayo? Wewe umepitia shida ndio maana unapambana mpaka hapo ulipo. Na mimi nimepitia shida ndio maana napambana mpaka hapa nilipo. Uweze mimi kunisikiliza mapozi. Umesoma sio? Lazima twende kwa maana. Unajua wabongo wanapenda kufagilia utumbo. Umeelewa? Wewe unaniambiaje utumbo wa ndizi?
Utumbo wa mbuzi.
Wanasema utumbo wenyewe tunalia ndizi huo. Alikwambia utumbo wa ndizi nani? Hizo ni njaa. Umeelewa sijui? Hizo ni shida. Umeelewa sijui? Utumbo ulio ndizi babu. Steak inaliwa ndizi. Umeelewa? Kuku inaliwa ndizi. Mbavu inaliwa ndizi, paja inaliwa ndizi. Ukiona utumbo waliwa ndizi, hayo maisha yetu ya Mbagala ndo tulikotoka. Kwa hiyo ukiimba hayo maisha kwetu sisi lazima yatuguse. Sijui unanielewa sijui? Unajua Harmonize hapa juzi kati hapa kulitokea sitomfahamu. Sawa, nilikaa kimya kwa maana kwa sababu sikutaka kwenda naye, yani sikutaka kuruka naye vizuri wewe shehe. Ila kwenye Instagram yangu nimeruka naye vizuri na kama ameona nakubali nilichomchana. Umesoma sijui? Wewe ni nani unakuja kumwambia binadamu mwenzako huyu asizikwe? Kuku mwenyewe akifa hapa anazikwa. Kuku ambaye anachinjwa analiwa. Umeelewa?
Alitrendi ili auze biashara. Alafu nimeona yule mzee anamiliki mpira wa milioni 200, kumbe naye bana ile ndo wale wale wazee wa Nongwa. Umeelewa sijui? Yaani nilivyomuona tu nikapiga simu zangu kwenye kamati kuu ya ufundi, hebu nipelezeni kwanza huyu shehe. Kumbe ni shehe mkubwa tu bana, eh? Ana biashara zake mjini hapa, ana watu wake, ana mipango yake, ana heshima yake. Nikashangaa amekaa kwenye media, shehe mkubwa kama yupo anaongea mambo ya hovyo kabisa. Wewe umekuwa nani sasa? Mimi nilijua yeye akae kwenye Insta amfuate Harmonize, ampigie Harmonize, ndugu yangu. Ulikopitia huko siku. Harmonize baba yake shehe hujui. Shehe mkubwa tu.
Mtoto wa shehe huyo.
Harmonize baba yake shehe.
Alizungumza juzi pale.
Tena mkubwa mno, anamiliki misikiti kibao na madrasa kibao huko Mtwara. Umesoma? Mbona baba yake hajakaa jua kwamba mwanangu umefeli hapo? Why? Ule ni mtazamo kwake yeye. Sawa bana.
Niliona jana Tulia Ackson alimtumia ujumbe Harmonize kwamba hongera sana.
Yeye ameshare ujumbe wake.
Hongera sana.
Sana, sio yeye tu.
Tulia Ackson alishare pale ujumbe. Lakini pia nani huyu?
Mpaka mwenye mjengo mwenyewe ameshare. Wewe hujaona?
Lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila. Chalamila akasema kwamba Harmonize unajua kuutendea kazi mziki.
Sasa mimi nani naongea hapa? Kama mwenye mkoa wake anamwambia Harmonize unajua genius.
Chalamila huyu.
Sasa hao wengine watapinga nini?
Sawa. Chalamila mwishoni kabisa kwenye ule ujumbe akasema hivi, hii ndio nyimbo yangu pendwa na nusu
Kwenye maisha yake. Mashallah, Chalamila chukua 5 hizo. Yeah, unajua vitu vizuri PTV vinaonekana. Umesoma sijui? Haya, kule. Vipi kule?
Wapi?
Watu wametoa na nusu hapa. Mpaka sasa Boomplay imeshika namba 1 na nusu. Nyimbo imetoka jana unajua. Sawa? Huku YouTube huku naona kama ile tunapiga piga teke kila siku. Sawa bana, na nusu. Sawa. Ukienda nini kule sport nini kule na nusu.
Spotify.
Imeshaharibu ratiba zote. Ile nyimbo ndugu yangu lazima iende. Kuna watu wamepewa ile kazi. Hivyo unafikiri hapa duniani hapa wapiga kula kina nani?
Na nusu.
Na nusu ndio wapiga kula. Ah, mimi niko busy bana kazini. Na nusu ndio kupiga kula. Umeelewa? Harmonize umenifurahisha na umefurahisha nchi na umefurahisha Asia na dunia. Hii nyimbo itakupa vitu vingi kama Single Again. Wewe PTV chukua mimi. Boss wewe sisemi. Hii nyimbo hii, mimi naamini hii nyimbo hii Harmonize itakuja kumletea shida sana kwenye vikombe. Chukua hichi.
Kwenye tuzo.
Yes. Nachukua hichi. Hata mimi hapa. Huu mwaka mzima Harmonize ataimba hii ndio nyimbo yangu pendwa. Ataimba nyimbo nyingi sana. Hii ndio nyimbo yangu pendwa. Hii nyimbo imepindua hadi imeedit. Na kuchana hivyo. Ametulia mtoto wa watu, yani ametuliza akili, ametuliza ubongo, utasema sio yeye.
Mwamba yupo kwenye keyboard.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.